Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Maudhui ya darsa yetu ya leo ndugu zangu bado ni mwendelezo wa maudhui ya kwanza, topic ya kwanza ambao tulikuwa tunazungumzia al-inhirafu fil hayati al-bashariyya. Tarikhul inhiraf, lini wanadamu wameanza kugengeuka kutoka katika akida iliyokuwa sahihi. Tukaeleza mpaka maudhui ya mwisho tulizungumzia katika darsa ya mwisho namna gani shirki iliingia Jaziratul Arab, nadhani mnakumbuka. Tukaeleza kwamba shirki imeingia pale ambapo bwana mmoja anaitwa Amru ibn Luhai al-Khuzai alipoleta masanamu fi ardhi al-Arabi, fi jazirati al-Arabi, akaleta masanamu pale na watu wakatoka katika mila ya Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Tukasema ikaenda hali hiyo mpaka alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatoa tena watu katika ile ibadatu al-asnam. Lakini vile vile kadiri zama zinavyokwenda inafika pahala watu elimu ikipotea, ujinga unachukua nafasi. Ujinga ukichukua nafasi, shirki inaingia katika jamii. Na shirki ikiingia watu wanatopea na kuzama. Matokeo yake ikija akida sahihi, hiyo itaonekana ni ngeni. Ndio pale Mtume aliposema bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Tukawa tumezungumzia masala hayo kwamba miongoni mwa madhahiri za shirki, mambo yanayoonekana ya shirki katika jamii za Kiislamu, ibadatul qubur, ibada za kuabudu makaburi. Kuabudu makaburi almutamathilu fi du'a'i salihin wan-nadhri lahum wadh-dhabhi lahum. Watu wataanza kuabudu makaburi lakini wakiitakidi sio shirki. Maana abuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Wakiambiwa kwamba hii ni shirki wanasema la, vipi mnaita ta'dhimu salihina wal awliya inakuwa ni shirki? Sisi hatuwaabudu, lakini kwa kuwa hawa ni viumbe watukufu tunapitia kwao watukurubishe nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasema hiyo ndiyo hoja ya washirikina wale wa mwanzo ambao kwa sababu hiyo Allah aliteremsha aya hizi akiwakanya. Sasa maudhui ya leo anasema wa hadha shirku alladhi waqa'a fihi albashariyya, waqa'a fi albashariyati, na ushirikina huu, wa hadha shirku, na ushirikina huu alladhi waqa'a fi albashariyati qadiman wa haditha, uliowakumba watu zamani na hivi sasa. Ushirikina upi? Anaposema ushirikina huu upi? Kuabudu makaburi na kuyaadhimisha na kuweka nadhiri na kuchinja. Ushirikina huu watangu na wa hivi sasa, fal akthariyatu minhum yu'minuna bitauhidi rububiyya. Pamoja na shirki hizi wanazozifanya, wengi miongoni mwao zamani na hivi sasa wanaamini tauhidur rububiyya. Wa innama, isipokuwa tu, yushirikuna fil ibada, wanamshirikisha Allah katika tauhidul ibada. Na hapa ndipo tunapopata vigawanyo vya tauhidi. Hapa napenda nitoe mchanganuo. Tauhidur rububia ni ipi ambayo mtunzi wa kitabu anasema watu wengi, au tunaweza kusema wanadamu wote wanaikubali, mu'minuhum wa kafiruhum, hata makafiri wanaikubali tauhidur rububia. Ni ile kuamini kwamba Allah Jalla waala ndiye muumba wa mbingu na ardhi, ndiye muumba wa viumbe vyote. Allah ndiyo katuumba, Allah ndiyo anaturuzuku, Allah ndiyo anaendesha mambo yetu. Hili jambo liko katika maumbile. Kwa hiyo hii peke yake haitoshi kukubali kwamba Mungu yupo, ndiyo muumba, ndiyo mwenye kuendesha mambo yetu, ndiyo anatoa riziki, ndiyo analeta mvua, ndiyo analeta. Haya ni mambo ambayo viumbe wote, wanadamu wote wamekubaliana. Kwa sababu kama tutakavyokuja kuona, hakuna hata mmoja anaweza kuthubutu kusema mimi bana nimejiumba. Yupo? Au mimi nimepatikana bila muumba. Allah Jalla wala anauliza, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun? Hizi ni katika hoja ambazo Allah anazisimamisha kuwataka wanadamu warudi wafahamu tauhidur rububia, iwaongoze kuwapeleka tauhidul uluhia. Allah anapotaja dalail na ishara za uumbaji wake, anamuonyesha mwanadamu utukufu wake. Akishautambua utukufu wa Allah, impelekee kutambua kwamba huyo aliyefanya haya bila shaka ndo anastahiki kuabudiwa na kukusudiwa peke yake. Jambo hili wengi wanaliamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ameumba mbingu na ardhi, ndiye ameumba ulimwengu, ndiye amewaumba wanadamu, ndiyo mwenye kuleta mvua, ndiyo mwenye kuendesha maisha ya wanadamu, ndiyo mwenye kuhuisha, ndiye mwenye kufisha. Haya yote wanadamu wote wanakubaliana. Kwa hiyo lau ingelikuwa tauhidur rububia peke yake inatosha, isingekuwa kwamba kuna sababu ya Allah kuwaleta mitume wawaongoze wanadamu kuwatoa katika ibada hizi walizokuwa nazo kuwaweka katika tauhidul uluhia. Sehemu hiyo mmeielewa vizuri. Kwa hiyo ujio wa mitume, mitume wamekuja wakiwaijia watu ambao wanaamini yupo muumba. Ndivyo sivyo? Mitume wametumwa kwa watu ambao wanaamini kwamba wao hawakujiumba, yuko aliyewaumba, ndiye mwenye kuhuisha, ndiye mwenye kufisha, ndiye ameshikilia na amemiliki riziki zao. Ndivyo sivyo? Walikuwa wanajua hii. Sasa kama ingelikuwa ni tauhidi inatosha, kuna haja gani ya kuleta mitume? Lakini kumbe hii haitoshi. Ndio pale aliposema wa innama yushrikuna fil ibada. Tauhidul ibada ndiyo tauhidul uluhiyya. Wanamshirikisha Allah katika ibada. Ibada zipi wanamshirikisha? Pale walipoamua kuwafanya watu, kuwafanya makaburi, mapango, mizimu, masanamu ndiyo ya kuelekea wakati wa haja zao. Hapa Allah kaona wanakiuka haki zake za msingi. Maadamu wamekubali ndiye muumba wao, ndiye mwenye kuendesha mambo yao, basi hata kwenye shida yeye ndio anastahiki kuelekezewa shida zote za wanadamu. Na hiyo ndiyo tauhidul uluhiyya. Maana yake kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake kwa ibada zote. Tauhidul uluhiyya maana yake ni ifradullahi tabaraka wa ta'ala bil ibada, kumpwekesha na kumkusudia Allah peke yake kwa ibada zote. Na ibada ni nini? Ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwali wal a'mali adh-dhahirati wal batina. Ni neno ambalo limekusanya mambo yote anayoyapenda Allah na kuyaridhia katika maneno na vitendo. Kwa hiyo wa kukusudiwa awe ni Allah peke yake, wa kuombwa awe ni Allah peke yake. Almuhimu ibada zote akusudiwe Allah, hii ni haki yake. Ndio Allah Jalla waala akasema katika surati Yusuf aya 106, wama yu'minu aktharuhum billah illa wahum mushrikun, hawawi ni wenye kuamini wengi wao kumwamini Allah isipokuwa wanamshirikisha. Kwa hiyo wanamuamini katika sifa za kwamba yeye ni muumba, ni mwenye kuhuisha, ni mwenye kufisha, ni mwenye kuendesha mambo yao, illa wahum mushrikun. Wanamshirikisha upande gani? Katika tauhidul ibada, tauhidul qasdi wat talab, kumkusudia anakuwa yeye sio kukusudiwa peke yake, wanamshirikisha. Nadhani hapo pameeleweka. Walam yajhad, na hakupata kutokea mtu kukanusha. Walam yajhad, na hajawahi kukanusha wujuda rabb, uwepo wa Bwana mlezi muumba.
Haijawahi kutokea kwa wanadamu kukanusha wujuda rabbi, uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, illa nizrun yasirun min albashar, isipokuwa sehemu ndogo ya wanadamu. Narudia kusema haikuwahi kutokea duniani kwa yoyote yule kupinga uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, illa nizrun yasirun min albashar, isipokuwa watu kidogo, sehemu ndogo ya wanadamu waliwahi kupinga. Ka Firaun, kama Firaun aliwahi kutangaza akawaambia watu wake, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, asema mimi sijui kama mna Mungu mwingine asiyekuwa mimi. Alisema maneno hayo Firaun kuambia watu wake. Lakini pia aliwahi kumwambia Haman, ibnili sarhan la'alli ablughu al-asbaba asbaba as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiban. Kibri ya ufalme na utawala, amwambia Haman, nijengee ngazi ndefu kabisa mpaka mbinguni, nipande nikamuone huyo Mungu wa Musa kama kweli yupo. Lakini mimi nadhani Musa ni muongo, anawadanganya tu Bani Israeli, hakuna Mungu. Lakini maeneo mengine Allah amenukuu habari zake pale alipowaambia ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mola wenu aliye wa juu. Lakini haya maneno aliyasema tu mdomoni, ndani ya nafsi yake anaamini kwamba yuko muumba. Ndiyo pale ambapo Allah alipomdhibiti kwa adhabu, hatta idha adrakahu algharaqu qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Pale ilipomfika adhabu akajiona anahiliki sasa anaangamia, alisema amantu, hivi sasa ninaamini, annahu la ilaha, kwamba hapana muabudiwa wa haki illa alladhi amanat bihi banu Israil, isipokuwa yule ambaye bani Israili wamemwamini, wa ana minal muslimin, na mimi nimejisalimisha. Yakaja majibu ya Allah, alana waqad asaita qablu wa kunta minal mufsidin, hivi sasa ndio unakumbuka hali ya kuwa umeasi huko mwanzo na ukawa ni katika mafisadi waharibifu. Kwa kuwa utaratibu wa Allah anampa mtu fursa ya tauba ma lam yugharghir, muda wa kuwa roho haijafika au pumzi zake hazijafika katika gharghara. Milango ya tauba imefunguliwa mpaka mtu yakimfika mauti. Yakifika mauti sasa tauba wakati huo haimsaidii mtu. Kwa hiyo pia tauba tu Firaun haikumsaidia. Ashahidi katika maneno ni kwamba hakuwahi kutokea yeyote kupinga uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa baadhi ya watu kama Firaun, lakini kupinga kwao ilikuwa ni maneno tu ya mdomoni, mimbabil mukabara, kwa kibri tu, lakini ndani ya qarara tanfusi wanajua yupo muumba. Ka Firaun amepiga mfano kama Firaun amewahi kusikika akisema maneno ambayo nimekunukulieni katika Qur'an. Wal malahidatu dahariyin. Al malahida hii ni firqa, ni kundi, lakini ni fikra. Al-ilhad maana yake ni inkaru wujudu rabbi tabaraka wa taala, ni fikra inayopinga uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu katika zama hizi, bali fikra hii ni kongwe, imeanza zamani na ina waasisi wake. Al-ilhadu, fikratul ilhad, fikra ya kukataa uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, inatajwa kuwa ni madhhabun fikriyun yanfi wujuda khaliqil kauni, ni madhehebu yameanzishwa na wanadamu ya kifikra ambayo lengo lao kuu ni kupinga uwepo wa muumba wa ulimwengu. Wanasema ulimwengu huu hauna muumba, ulimwengu huu ni nature, watu wa nature, kwamba hivi vitu vimetokea by nature. Nadhani mmewahi kusikia maneno kama hayo.
Kwa hiyo hawa katika lugha ya kiakida au katika lugha ya kisheria wanaitwa mulhiduna au almalahida. Maana yake yunkiruna wujuda khaliqal kauni, wanapinga na kukataa uwepo wa muumba wa ulimwengu. Wanasema ulimwengu huu umetokea tu. Hawa nao wanazingatiwa ni katika makundi yenye kukataa uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Washuyuiyina, na kundi la tatu katika wale wasioamini uwepo wa Allah ni hawa ashuyuiyya. Washuyuiyya tawajjuhun fikriyun yahudiyun, ni mtazamo wa kifikra pia ambao umeasisiwa na Mayahudi. Yaqumu ala al-ilhadi wa inkari al-ghaib. Mfumo huu misingi yake mikuu ni kukataa uwepo wa muumba na kukataa mambo ya ghaibu yote, mambo yasiyoonekana hawayakubali. Shuyuia. Shuyuia katika lugha ya Kiingereza ni hawa wanaoitwa communism, ni fikra ya ukomunisti, kwamba wanaamini vyenye kuonekana, kwamba kila kisichoonekana wao hawakiamini, na pia wanakataa uwepo wa muumba Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'indahum kullu shay'in ghairu mar'i ghairu mawjud, wao katika misingi yao kwamba kila kisichoonekana hawaamini uwepo wake. Lakini unaweza ukaona namna gani ufinyu wa fikra za mwanadamu. Takupeni mfano mzuri wa ubatilifu wa fikra hii. Msingi wao kwamba kila kisichoonekana ghairu mawjud, hakipo. Sawa. Sasa ukimuuliza mtu mwenye fikra kama hii, unaamini wewe una roho? Sema ndiyo nina roho. Kuna mwanadamu ambaye kuiona roho? Haionekani. Kwa hiyo haipo. Utasema roho haipo, ambao ndio msingi wa uhai wa mtu. Kwa hiyo wakati mwingine inaweza ikajengwa fikra na watu wakaibeba wakawa wanaiamini, na watu waanzilishi wa fikra hizi hawakosi watu wa kuwafuata. Kwa hiyo unakuta watu, mwanadamu anaishi, huu ndio mtazamo wake na ndio manhaji yake na ndio mwelekeo wake kwamba hakuna Mungu. Haya mambo yanakwenda tu kwamba kila kisichoonekana wao katika mtazamo wao hakipo. Turudi katika point kwamba walam yajhad wujuda rabbi, haikuwahi kutokea kukataa uwepo wa muumba illa nizrun yasir, isipokuwa kundi dogo minal bashar, katika wanadamu kama Firaun na hao kundi ambao wanaitwa mulhidun na vile vile ashuyuiyin fi hadha zaman, katika zama zetu hizi. Wajuhuduhum bihi, na kule kumkataa kwao, kule kumkataa muumba, mimbabi almukabara, ni katika mlango wa kibri tu. Wajuhuduhum bihi, na kumkataa kwao muumba, kukataa kwao uwepo wa muumba, mimbabi almukabara, ni kukataa tu katika misingi ya kibri. Wa illa fahum mudtarruna liliqrari bihi fi batinihim, lakini wao wanalazimika kukiri uwepo wa muumba fi batinihim, ndani yao, wa qararati nufusihim, na katika karari za nafsi zao, katika kukiri kwa nafsi zao. Nafsi zinaamini na zinakubali uwepo wa muumba, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati An-Naml, wakati Allah alipokuwa anaelezea habari za Nabii Musa, akaelezea na miujiza iliyowajia watu wa Musa wakaikataa, wajahadu biha, walizikataa ishara za Allah subhanahu wa ta'ala, wakazikataa tu kwa kibri. Wastaiqanatha anfusuhum, lakini zikawa na yakini nafsi zao juu ya ishara hizi kwamba zinatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Dhulman wa uluwa, walizikataa tu kwa dhulma na kibri na kujikweza. Kwa hiyo mwanadamu ukimsikia anasema hakuna Mungu au hakuna muumba, haya ni maneno tu anazungumza ndani ya kinywa chake, lakini moyo na nafsi vinakubali uwepo wa muumba. Wa uquluhum, Na akili zao zinatambua, uquluhum, na akili zao taarifu, zinajua na zinatambua, anna kulla makhluqin, kwamba kila kilichoumbwa, la budda lahu min khaliqin, hapana budi awepo aliyekiumba. Wa kulla mawjudin, na kila kilichokuwepo, la budda lahu min mujidin, hapana budi yuko aliyekifanya kiwepo. Wa anna nidhama hadha alkauni, na kwamba mpangilio au nidhamu ya ulimwengu huu, almundabit, ulimwengu ambao umepangika, addaqiq, yani ulimwengu umepangika, mfumo wa dunia inavyokwenda imepangika katika mpangilio makini. Vipi mpangilio makini? Allah subhanahu wa ta'ala amejalia siku ina masaa 12 ya mchana, 12 ya usiku. Allah amejalia usiku unakuwa na giza, mchana unakuwa na nuru. Hakuna siku inatokea labda bahati mbaya hivi jua likawaka usiku, kwamba imetokea bahati mbaya jua limewaka usiku, tangu dunia imeumbwa ila kiyami saa. Yakitokea mabadiliko basi ujue ni kiyama hicho kimefika. Allah ameweka utaratibu kwamba jua litatokea mashariki litaenda magharibi. Haijatokea siku moja jua likachelewa au likakosea likatokea huku linaenda huku. Ikitokea hivyo ujue ni kiyama kimefika. Zimetajwa katika dalailu saa kwamba litatokea jua magharibi likienda mashariki. Yatazame mwenyewe tu maisha yako yanavyokwenda katika mpangilio makini. Bila shaka huu mpangilio yuko aliyeuweka, anayeusimamia, anayeuendesha. Wa anna nidhama hadha alkaun, na kwamba nidhamu ya ulimwengu huu almundabit, uliopangika, addaqiq, uliokaa katika mpango uliokuwa mzuri, la budda lahu min mudabbirin, hapana budi uwe na muendeshaji, muendeshaji ambaye hakimin, ni mwenye hikma, na hikma maana yake ni kuyaweka mambo pahala pake. Kwa hiyo huyu mpangiliaji wa haya mambo kila kitu anakiweka pahala pake. Qadirin, tena ni mwenye uwezo, alimin, na ni mjuzi. Man ankarahu, mwenye kumkanusha huyu mpangiliaji wa haya mambo, fahuwa imma faqidun liaqlihi, imma atakuwa amekosa akili zake huyu, au mukabirin, au atakuwa ni mwenye kibri. Qad algha aqlahu, amejitoa akili. Wasaffaha nafsahu, na ameitia nafsi yake ujinga. Wa hadha la ibrata bihi, na mtu wa hivi hazingatiwi. Mtu ambaye kajitoa akili akajifanya mjinga katika vitu ambavyo viko wazi dhahiri shahir, wala huyu hazingatiwi akatazama. Kwa hiyo hii ilikuwa ni takmila, tulikuwa tunakamilisha maudhui ya mwanzo. Ilikuwa tunaelezea al-inhirafu fi hayati al-bashariya, kukengeuka katika maisha ya wanadamu. Baada ya takmila ya maudhui haya, tutaanza faslu ya pili ambayo ilikuwa hasa ndiyo darasa yetu ya leo. Ilikuwa tunakamilisha tu hayo ambayo tulikuwa tumeacha. Maudhui hii ya pili, kabla hatujaianza, nitangulize utangulizi ufuatao. Alfaslu thani, ashirku taarifuhu wa anwa'uhu. Tunakwenda kuzungumzia shirki. Ni nini shirki? Je, shirki ina aina ngapi? Je, anaweza kuwa mtu ni Muislamu alafu ni mshirikina? Je, ni mifano ipi ya ushirikina uliopo katika maisha yetu ya kila siku? Lakini je, shirki imegawanyika sehemu ngapi? Haya ni mambo tutayasoma katika maudhui haya. Mlango huu ni muhimu kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu ni maudhui ambayo ni hatari. Uhatari wake ni kwamba masala ya shirki yanabatilisha matendo ya mtu.
Ni kitu hatari sana. Ikiwa ni shirki kubwa, inamtoa kabisa nje ya wigo wa Uislamu. Anaweza mtu kutoka nje ya Uislamu, kumbe wala yeye hajui. Akaendelea kuvaa kanzu, anahudhuria msikitini, anaswali, kumbe sio Muislamu. Yeye hajui. Linawezekana. Lakini pia kama itakuwa ni shirki ndogo, amefanya amali akidhani ni ibada, anapata thawabu, kumbe Allah ameibatilisha. Kwa hiyo anafika mbele ya Allah akijiaminisha anao mtaji, kumbe hakuna. Allah anamwambia amali hii hukuifanya kwa ajili yangu, nenda kwa yule uliyemfanyia akakulipe. Kwa hiyo ni masala hatari sana, ni mlango muhimu sana, unahitaji kuzingatia. Na shirki ipo katika maisha yetu. Ukisalimika na shirki kubwa, unaweza usisalimike na shirki ndogo. Lakini bahati mbaya sana kwa Waislamu tumekuwa tunajiaminisha. Yani unaweza ukawa wewe kama hivi, alhamdulillah Allah ametujalia wengi wetu tunaswali swala tano, pengine kwa jamaa misikitini, tuna mifumo yetu ya kimaisha, lakini pengine una mambo yako fulani unayafanya wala huoni kama ni makubwa, kwa sababu wewe umeridhika na ibada unazozifanya. Alafu ukaja ukajikuta umepata hasara iliyokuwa kubwa, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah. Waliopata hasara ya kweli ni wale ambao wamezipatia hasara nafsi zao na watu wao siku ya kiyama. Maeneo mengine Allah akasema katika Qur'an, qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, je, nisikufahamisheni wale waliopata hasara za matendo yao ni watu gani? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Ni wale ambao imepotea juhudi zao kubwa katika maisha yao ya dunia wakidhani wanafanya vizuri, maskini. Kumbe kwa Allah hayatambuliki yote haya. Na bahati mbaya ni kwamba tutakapokwenda kuonyeshwa na Allah matendo yetu, hakuna fursa ya kurudi tena kurekebisha, haipo. Hapa ndipo pagumu, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaharibu ukapewa fursa ya kujipanga tena. Sasa hii haipo. Utaambiwa laqad intaha waqtul amal wa baqiya waqtul jaza, muda wa kutenda umeisha, huu ni muda wa malipo basi. Na kule kuna nyumba mbili tu, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Kundi litakuwa peponi na kundi litakuwa katika moto, waliyadhu billah. Sasa tunapozungumza maudhui ya shirki, natamani kila mmoja miongoni mwetu afungue masikio yake na moyo wake, azingatie kwa makini. Na mimi nitakwenda nayo haya mambo au hii topic taratibu, na tutazungumzia mifano ya dhahiri katika maisha yetu ili tuweze kuelewa na ili tujipime kwamba je, mimi, manake neno shirki yani ni jambo si zuri. Mfano mtu akwambia wewe mshirikina, huwezi kufurahi. Ni mshirikina ni neno linatisha. Ni kama kuambiwa we mchawi, ni neno zito. Lakini inawezekana ukawa na sehemu ya uchawi unafanya lakini hujui, au ukawa ni mshirikina lakini hujui, kwa sababu kuna mambo umeyachukua, ima umeyarithi au umeyakuta katika jamii na unafanya kwa sababu jamii inafanya, alafu wewe hujui, kumbe ni katika mambo ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuwe makini. Mlango huu wa pili katika kitabu chetu unazungumzia shirki. Ashirku, ushirikina, taarifuhu, maana yake, anwa'uhu, aina zake. Ashirku huwa ja'alu shariki lillahi ta'ala. Ushirikina maana yake ja'alu shariki lillah, Ni kumjalia mshirika wa Allah, ni kumjalia Allah ana mshirika. Shirki maana yake ni kitendo cha mwanadamu kumjalia Allah ana mshirika katika nini? Fi rububiyatihi. Kwanza katika sifa ya rububia. Rububia, ili uielewe vizuri, maana yake ni zile sifa za ulezi. Allah ndiye mlezi wetu. Unaposema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema anastahiki Allah rabbul alamin, maana yake mlezi wa ulimwengu. Anaulea vipi? Bini'amihi, kwa neema zake. Allah anatulea sisi kwa neema zake. Na neema za Allah ni nyingi ambazo ukizihesabu huwezi kuzimaliza. We tazama tu kwanza, pengine ukitaka kutathmini neema za Allah zilizokuzunguka kwa hivi sasa, ambazo pengine ukijaribu kujichunguza tu unaona unastahili sana kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neema ya kwanza pengine tunasema tu mimbabi dhikri la mimbabi alhasr, sio kwamba tunakusudia kuziorodhesha, kwa ajili tu ya kutaja na kukumbushana. Neema ya afya. Leo tuko hapa kwa sababu tuna afya, ndivyo sivyo? Ukitaka kuijua hii watazame walioikosa, ndivyo sivyo? Neema ya Uislamu, a'dhamu neema. Sisi tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa neema ya Uislamu, kwa sababu tunaamini Uislamu ndiyo dini ya haki anayoiridhia Allah. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Nani alipeleka maombi kwa Allah azaliwe ni Muislamu? Allah mwenyewe kwa neema yake amekuchagua akakufanya na wewe ni Muislamu. Hii tu peke yake, ukiamua ufanye ibada na shukurani kwa Allah mpaka ufe, peke yake tu kwa neema hii ni kubwa sana. Neema ya akili. Watazame waliokuwa hawana akili. Ukitaka kuitambua kwamba ni neema, tazama, hakuna anayeambiwa anayeridhia kuambia wewe huna akili. Tunaliona ni tusi, ndivyo sivyo? Na unaweza ukakasirika ukapigana mtu kukwambia huna akili. Kwa nini? Kwa sababu ni neema kubwa katika neema za Allah. Lakini lau tukiambiwa kwamba taja neema za Allah, inawezekana usikumbuke hii. Kwa nini? Kwa sababu utafikiria neema ni kuwa na pesa, ni kuwa na mali. Hautazami neema ni kwamba Allah amekuongoza we ni Muislamu. Watazame walioikosa neema hii. Unaweza ukafika pahala ukaona watu wamefungamana na vitu fulani, wamefungamana na akida fulani, ukawa unawacheka tu. Angalia hawa wanavyohangaika. Sema alhamdulillah ala ni'matil Islam. Shukuru Allah kwamba wewe amekuchagua akakupa Uislamu kwa kutaka kwake tu. Sasa kama ni neema, neema huwa inataka ishukuriwe. Na kuishukuru neema sio kusema alhamdulillah, ni kuifanyia kazi kikamilifu katika njia zinazomridhisha Allah. Allah amekupa neema ya Uislamu, basi ufuate Uislamu kikamilifu. Allah amekupa neema ya afya, itumie afya yako katika njia sahihi zinazomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakadha. Kwa hiyo tunaposema Rabb au ar-rububia inatokana na sifa ya ar-Rabb, yani ar-rububia ni ulezi. Kwa hiyo Allah ni mlezi wetu. Sasa ni kitendo cha kumjalia Allah mshirika fi rububiyatihi, katika ulezi wake ni kumshirikisha. Mfano, wazazi wengi huwafunga watoto wao vikamba, ima viunoni au mikononi, kwa kuitakidi kwamba hiki kikamba alichomfunga kitamhifadhi huyu mtoto na kumlinda asipate madhara. Kwanza ile lipo halipo, lakini wake zetu hawafanyi kuwafunga watoto wetu majumbani. Kwa hiyo tunaishi na ushirikina kwenye majumba yetu. Unaswali, unaweza ukarudi nyumbani ukamkuta mtoto kafungwa kikamba kiuzi, ukiuliza bibi fulani anasema hii bana, hiki kitamlinda na kuweweseka. Unajua mtoto anaweweseka usiku. Kwa hiyo hii kamba inamchunga asiweweseke, inamchunga wanasema na maupepo mabaya.
sijui na vitu gani. Huu ni mlango katika milango ya shirki. Unaweza ukajiuliza, kamba tu ni ushirikina? Vipi inakuwa ni shirki? Kwa maana wewe umemfungamanisha huyu mtoto na hii kamba. Wewe nafsi yako imeamini kwamba Allah hatoshi kumlinda, hii kamba ndio itamlinda. Sawa? Allah mlezi ambaye ni mwenye kuwasimamia waja wake na mwenye kusimamia viumbe wake wote, umeona hatotosha. Ndio ile wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Wengi hawamwamini Allah isipokuwa pamoja na imani ya kuamini Allah nini huchanganya na nini? Na shirki. Huu ni mfano mmoja mzuri. Huu nao ni mfano. Na yapo haya, maana ninasema tunazungumza mifano halisi katika maisha yetu. Kuna watu huandikiwa aya za Qur'ani kwenye vikaratasi, akaambiwa hii ning'iniza pale nyumbani kwako au kwenye gari lako. Tunaviona kwenye magari ya watu ambao wengine ni Waislamu. Amening'iniza Yasin, Ayatul Kursi, amening'iniza kwenye gari lake au nyumbani kwake, akiamini kwamba hii itamlinda. Unaweza ukashangaa, hata Qur'ani, kuweka Qur'ani pia shirki. Kwani ndio kazi yake hii Qur'ani imekuja ining'inizwe? Sivyo, sio kazi yake. Ukitaka hifadhi na ulinzi wa Qur'ani, kwanza uiamini kikamilifu, alafu uisome. Qul hiya lilladhina amanu hudan wa shifa. Qur'ani ni mwongozo na ni ponyo na ni ulinzi kwa walioiamini. Kwanza uiamini ni maneno ya Allah, uipe haki yake, uisome. Ukiisoma na Qur'ani, subhanallah, vile utakavyoikusudia. Ukiisoma kwa lengo la kupata thawabu, nia yako ni hiyo, utapata thawabu. Ukiisoma kwa lengo la kupata shifa, utapata shifa. Ukiisoma kwa lengo la kupata ilmu, utapata ilmu. Ala qadri niyatika, vile utakavyokuwa umekusudia. Naam. Kuna mifano mingine ni hai kabisa katika maisha yetu. Wako wafanyabiashara wengi wa Kiislamu haamini kwamba anna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Anaswali, lakini kwenye draw yake ile ya pesa kuna hirizi ambayo inachunga hii pesa isiondoke, chumba ulete. Haya yapo. Na wako tunawasikia wengine usema, unajua bana, Mungu nisaidie, na wewe unafanyaje? Unajisaidia. Wama yu'minu aktharuhum billah illa wahum mushrikun. Hii mifano napenda tuizingatie kwa sababu ipo kwenye maisha yetu. Unaweza ukawa unajiona uko salama kama nilivyotanguliza kwamba mimi naswali bana, nafunga, natoa sadaka na mambo ya kheri, ibadati nyingi, nasoma Qur'ani na mambo ya kheri, lakini kuna moja tu maskini likakutelezesha, likakuharibia kila kitu. Sasa hapa ikisha kuwa wewe imani yako umeifungamanisha na hili, maana yake umeamini kwamba Allah hatoshi. Ni nyumba nyingi za Waislamu zimefanyiwa matambiko na mazindiko, ndivyo sivyo? Sasa mtu kwa anaswali kabisa, akisimama iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, haya maneno ima tujui maana yake au tunafanya istihza. Iyyaka na'budu, na kuabudu peke yako ya Allah, sikushirikishi na chochote. Wa iyyaka, angalia tena imetangulizwa maamul ikifidisha kwamba ni ikhtisas. Iyyaka, peke yako ya Allah, nasta'in, tunakutaka msaada. Lakini nyumbani kwako pale kwenye kizingiti cha mlango umezika vichwa vya mbuzi, umezika vitu mbalimbali kwamba ni ulinzi. Kuna vitu umevichimbia nyumbani kwako ndio ulinzi, unaamini kabisa. Na umeambiwa na huyo aliyekupa kwamba siku vikitolewa hivi maisha yako yako hatarini. Umeamini hivyo. Bali kuna watu katika familia zao watu wamechanjwa na kuwekewa dawa za kinga, kinga za wachawi, kinga sijui za vitu gani. Haya mambo yapo kwenye jamii za Kiislamu. Kwa hiyo tukizungumza ushirikina, tukazungumza shirki katika maisha, tuelewe kwa mapana hayo. Na hii ni shirki fi rububia. Vipi inakuwa katika rububia? Kwa sababu Allah ndiye mlezi.
Ndiye msimamizi wa mambo yetu. Sasa ukiwa na kitu kingine unakiamini kwamba kinaweza kikakusimamia na kukulea na kutazama mambo yako, wewe tauhidur rububia huna. Japokuwa unaamini kwamba yeye Allah ndiyo Khaliq, ameumba na amekuumba, lakini umemshirikisha katika rububia. Na mifano ni mingi sana. Hii ni michache katika mingi. Chukua hii michache katika mingi ambayo hatukuitaja, alafu uongezee na hiyo ambayo unaifahamu, uelewe kwamba tauhidi inapozungumza masala kama haya ni kwamba ni mambo yapo, lakini kwa mifano hii michache anaweza mtu kuwa anajiaminisha kwamba pengine masala ya shirki, masala ya tauhidi mia yanihusu. Kwani vipi mimi namshirikisha Mwenyezi Mungu? Kwa nini? Kwa sababu wengi katika Waislamu ikitajwa masala ya shirki tunaamini kwenda kuroga ndio ushirikina, kwenda kwa mganga akakupigia ramli ndio ushirikina, lakini kumbe tuna shirki nyingi tunaishi nazo, na tutakuja kuona mifano mingi tukija hasa katika ashirku fil asma'i was sifat, ashirku fil uluhiyya, tutapata mifano mingi hai katika maisha yetu. Kwa hiyo topiki hii ni topiki ambayo ni kubwa sana na ina mambo muhimu sana ya habadha lau kama Waislamu wangelikuwa wanakaa wakayasikiliza na wakayaelewa wakatanabahi, kwa sababu kadhia si kwamba ulishafanya, lakini ukielewa mapema ukajirudi na ukafanya tauba na kurejea kwa Allah, attaibu minadhambi kama la dhamba lahu, mwenye kutubia, sababu inawezekana kuna mambo ulifanya wakati wa jahilia hukujua, lakini ukishajua, na utajuaje? Kwa kukaa kwenye darasa kusikiliza. Kishajua unaweza ukatubia kwa Allah, ukarenew mahusiano yako na Allah subhanahu wa ta'ala yakawa ni mazuri. Insha Allah, muda wetu sio rafiki. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Tauhid, tumebadilisha ratiba.
Ratiba imebadilika. Nimesema mwanzo na ninarudia tena kwa kuona pengine wengine wafahamu. Somo la tauhidi hivi sasa litakuwa na vipindi viwili kwa wiki.